Inakuwa vipi inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrembo Dabjou. Mrembo Dabjou. Huyu ni ex wa kwake Harmonize Konde Boy Mjeshi, mwanamke ambaye alikuwa na Harmonize baada tu ya Kajala Masanja kuwa ameachana na Harmonize. Huyu ndo mwanamke wa kwanza kabisa Harmonize kuonekana naye. Zilikuwa ni nyakati za usiku, walikuwa wakielekea kwenye hoteli moja hivi jijini Dar es Salaam. Mange Kimambi akaweza kuzinasa hizo video zikionyesha huyu mwanamke Dabjou akiwa na Harmonize, na watu wakakonkludi kwamba bwana ni wapenzi hawa, walikuwa ni wapenzi, lakini sasa hivi kila mmoja ameachana na mwenzake, na baada ya kuachana wakafuta na ushahidi wote kabisa. Harmonize mara ya kwanza alikuwa akamfollow huyu mdada Dabjou, lakini kwa sasa hivi Harmonize kama anifollow huyu mdada Dabjou. Dabjou pia alikuwa amemfollow Harmonize, lakini kwa sasa hivi amemunfollow Harmonize. Kwa sasa hivi kila mmoja yuko na maisha yake, na Dabjou aliulizwa kwamba bado una date na Harmonize, akasema nope. Kila mmoja yuko na maisha yake. Harmonize pia akasema kwamba yeye bwana hata hajawahi kudate na huyu mwanamke, ni katika tu harakati za hapa na pale za kuwa wameachana. Haya bwana, so baada ya kuwa Dabjou, by the way, niwaambie tu kwamba yuko jijini Dar es Salaam. Dabjou yuko jijini Dar es Salaam. Hapa bwana aliweza kuposti picha alafu location hapa zinaonyesha akiwa jijini Dar es Salaam. Hatufahamu amefikia wapi, lakini ndo hivyo, yuko jijini Dar es Salaam. Unaona bwana, yuko jijini Dar es Salaam. So inawezekana wakaonana na Harmonize na wakafanya yao. You never know, kwa sababu ya Mungu ni mengi. You never know, kwa sababu ya Mungu ni mengi. Kila kitu kinawezekana chini ya jua. Kupasha vipolo waga kupo. Wanasema bwana siku zote maex hawanuniani. Maex hawanuniani. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kabisa Dabjou endapo atapasha kipolo na Harmonize Konde Boy. Kaposti video pamoja na picha, nadhani tuziangalie hizo video, alafu nataka hapa niwasogezee maoni mawili matatu ya watu wanasema nini.
Haya, njoo.
Huyu akaja akasema kwamba hot cake, anajiita Dekeo. Dabjou akaja akaweka emoji ya kucheka sana baada ya kuambiwa yeye bwana ni hot cake. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba kiukweli vyovyote utakavyokuwa napenda sana movie zako. Yani zile movies. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema you are so cute. Greeting from Mexico. Naona bwana, so huyu hapa ni mtu kutoka Mexico anamwambia Dabjou ni mzuri sana. Huyu akaja akasema kwamba you are so beautiful. Mwingine pia akaja akasema check your DM. So watu wanamtumia sana DM, wanamtongoza na nini, unajua zile. Yeah. Wanasema bahati yako kujaribu. Unaweza ukajiona kwamba mimi bwana siwezi kumpata yule mrembo, lakini ukafuatilia tu kidogo ukashangaa po, kitu kinatiki. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema mchumba wangu mie, kwa sababu kwamba still beautiful as usual, kwa sababu kwamba you look so beautiful, kwa sababu kwamba wow so cute, anasema kwamba cute mine, kwa sababu kwamba wow, just wow. Mwingine pia akaja akasema kwamba kiukweli napenda sana makalio yako. Watu wanapenda mauauaua. Wanasema Steve hata sura hata mbuzi anayo. Cha msingi identity ya mwanamke ni wawawa. Haya bwana, nataka niwasogezee pia hapo picha mbalimbali za Dabjou. Tuziangalie hapo.
Haswa ukisikia warembo basi huyu mdada ni mrembo kweli kweli. Wacha nikupitishe hapa kwenye peji yake ya Instagram uweze kuona jinsi ambavyo mrembo alivyo. Ndo huyu hapo anajiita Dabjou. Shepu kama rote, hatari kweli kweli. Ndo huyu hapo mrembo Dabjou. Unaambiwa cheza na vitu vingine usicheze na Dabjou. Mrembo kweli kweli. Mrembo haswa.
Cheki hilo shape mtu wangu, noma kweli kweli. Ukicheki hapo pia cheki hilo shape mtu wangu, hapo ni hana vitu vile vya ndani. Okay. Huyu hapo pia ndo huyu hapo mrembo kweli kweli. Watu tu wanasema kwamba mapaja yake ndo na miguu ni midogo sana, lakini juu kajazia. Mange Kimambi anakuambia shape lake la Uturuki. Shape lake la Uturuki, tena sajali yake sio kama sajali za kina Hamisa. Sajali yake ni ya kama Vera Sidika. Sajali yake ni ya kama Posh Queen. Manake hawa ni watu ambao wanapigwa masilikoni makalioni, makalio yanavimba. Ndio maana unaona hapo mapaji yake kidogo ni membamba tofauti na makalio. Lakini wale ambao wamefanya surgery maybe ya kukata nyama za utumbo na nini, unakuta wenyewe miguu inaendana na shape, kwa sababu wanakuwa tu hawajajiongeza chochote tofauti na kunyonya mafuta ya kiuno na kunyonya mafuta ya mgongoni humu kwenye mbavu mbavu na nini, alafu shape lako linajikata, maana yake miguu yako inaendana na shape lako ambalo uko nalo. Lakini kama ukipigwa basilikoni basi lazima bwobobo linajaa, alafu miguu zinakuwa membamba kama ambavyo unaona hapo, miguu membamba lakini juu kajazia. Miguu membamba lakini juu kajazia. Unaona bwana. So kama ambavyo unaona hapo miguu membamba kweli, lakini juu kajazia. Moja kati ya picha ambayo niweza kuhadithia kwamba mrembo huyu mbona kama anatuchanganya, anaonyesha kama kuna jamaa imeshika wowo lile na nini linapinya. Tofauti na Harmonize vipi? Harmonize kaachwa au vipi? Ndio huyu hapo mrembo kweli kweli, misiri ya Nicole Jobeli. Ni mrembo kweli kweli, misiri ya Nicole Jobeli. Mrembo kweli kweli, misiri ya Nicole Jobeli. Ndio huyu hapo, ukiangalia hapo miguu yake unaweza kuona jinsi ambavyo ilivyo miembamba na nini. Lakini ni mrembo kweli kweli. Yuko mahala pake, kapendeza kweli kweli. Hapa naona alikuwa huko Ghana. Ndo huyu hapo. Ndo huyu hapo lakini ndo huyu hapo pia katika muonekano mzuri, katika muonekano mzuri kweli kweli. Mrembo kapendeza, ndo huyu hapo pia. Noma sana, anakukatia kiuno kweli kweli. Anakukatia kiuno kweli kweli. Toto kiuno kinanyongwa kinanyongeka bwana. Sio kwamba kiuno kinanyongwa alafu kinakuwa ni kigomo. Kiuno kinanyongwa kinanyongeka. Kiuno kinanyonga kinanyongekwa. Mama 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 do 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 misimo. Mrembo ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, ndo huyu hapo katika muonekano mzuri, huyu hapo, huyu hapo, huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Chekishe plaki ndo huyu hapo. Mrembo kweli kweli bwana. Ndo huyu hapo. Of course ni mrembo sana, mrembo mno. Moja kati ya vivutio vizuri kabisa vya huko nchini Rwanda. Basi huwezi kuacha kumtaja mwanadada huyo. Dabjou. Noma sana. Noma, noma, noma sana. Mrembo kweli kweli, katika muonekano mzuri, kapendeza mno. Weka komenti yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sitakuwa tunapita nazo daily.